Siku ya leo ni siku ya mwisho ya wiki ya kutembelea wale vulnerable people within our community. So nikaona nimeamua kukuja kutembea hapa Mundika, kutembelea wazazi wetu, na pia ningehimiza wengine katika jamii zetu, tusiwe tu tukingojea wiki kama hii, lakini tuwe tukiwatembelea wazee mara kwa mara na kuwapea ile kidogo ambayo tuko nayo. That recently our president alihimiza kwamba wale vulnerable people, wale wazee ndio wataanza kupata kwanza pesa yao ya kila mwezi hiyo, na alafu wale wengine waanze kupewa wengine ambao wana earn. But hiyo ni mzuri kama pesa itakuwa inakuja ije at least mapema vile president alisema hivyo, ili iwafaidishe. Na pia ningependa pia kuhimiza kwamba kuna wazee wengine pia wamehitimu hiyo miaka ya kupata hii cash transfer, lakini bado hawajapata. Kwa hivyo ningependa kuhimiza serikali iangalie angalau kila mzee aweze ku access that funds. Na hii pesa ya wazee pia kama ni kupeana, ningependa tu ije kwa simu ya mtu direct, kwa sababu zingine wengine waliandikisha namba za watoto, ikikuja mtoto amepotea na pesa, but ikikuja kwa mzee direct, hiyo itakuwa kitu mzuri.
Na hivyo kuna ma challenges mingi kulinda hawa wazee, na vile tumeona mmetuletea hiyo msaada, tunashukuru Mungu. Kuna hapo mchele, sugar, kuna vinywaji hapa, wazee watafurahia, na tunashukuru sana kwa msaada wenu ambao mmeleta hapa. Ni the greatest victims, cash transfer zao zilikatwa, hawapati. Walikuwa tumewaandikisha wote, sasa ni watano ambao wanapata, na hiyo haiwasaidii vizuri kwa sababu ya madawa, na hawana watoto hawa. Hawa ni wakongwe, hawana mahali pa kukaa. With that, mkihimiza hawa wengi waandikishwe tena, wapewe pesa zao. Na tukiangalia mfano mzuri wa Teresa, ako na miaka 105, lakini wanatuambia tumpeleke kule kupata hizo cash transfer. Sio, it's unfair to her. At least ikiwa huo msaada unaweza mkujia. Na wale ambao pia tunatembelea kule kwa vijiji, kuna wale wako bedridden, wanaambiwa weka kwa boda, ukienda pale pesa hazipo.
Kukula nyumbani, nyumbani huna chochote, hukuzaa mtoto. Sasa ukihisia nguvu unaishi tu hivi, hakuna mwenye anakuangalia, hakuna mwenye anafanya nini.
Na sukari kilo nyingi. Napigia Mungu asante. Efta napigia Mungu asante. Yule akumbuka mimi, uliandika michai kwa mwaka 3, bado iko.
Hata sisi wasista hawa ndio wanafanyanga kazi nje, ndio wanaletea sisi chakula. Na nyinyi kama mtapongeza sisi namna hii, tunasikia mzuri.